Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA inapenda kuwakumbusha kuwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini zinapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa za mwaka ifikapo tarehe na mwezi ambao kampuni zimesajiliwa. Pia kampuni za kigeni zilizosajiliwa hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka. Endapo kampuni itashindwa kuwasilisha taarifa ya mwaka au mahesabu ya mwaka, itatafsiriwa kuwa haifanyi biashara hapa nchini. Pia msajili atakapogundua kwamba kampuni ni hai na haijawasilisha taarifa ya mwaka kwa wakati, kampuni italipa faini ya kila mwezi ya ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa hizi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba jumlisha 255 0222 212 800. BRELA.
Ni dhahiri kuwa katika viwanja vyetu vya ndege tunashuhudia wageni wengi wakimiminika kila uchao. Hii inatoa picha kuwa uchumi wa Tanzania umefunguka. Wageni wengi mathalani huja kwa ajili ya utalii, ila wanapofika na kuziona fursa mbalimbali, hakika wanavutiwa kufanya biashara Tanzania. Vivutio vya utalii hapa kwetu ni kichocheo kikubwa cha uchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Bandari nayo imekuwa kichocheo kikubwa cha biashara kukua kila uchao. Na vipi kuhusu miundombinu ya usafiri? Hakika inazidi kupanuka. Tanzania inafunguka. Kwa wale wanaowaza kuhusu nishati na hata upatikanaji wa madini, hapa ndiyo nyumbani. Hakika uwekezaji Tanzania ni swala jepesi sana la kujiuliza. Ni wewe mwekezaji unataka kuwekeza katika sekta gani? Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA ni lango kuu la kufungua na kukuza biashara nchini na kuhakikisha unapata kibali cha kufanya biashara hiyo kwa uhuru kabisa, iwe mzawa au hata wageni. Kibali hicho ni kipi? Tunapewa ufafanuzi kutoka kwa afisa leseni kutoka BRELA, Bi Sweetness Madata.
Leseni ya biashara ni kibali kinachotolewa na serikali kwa mfanyabiashara kwa ajili ya kumruhusu mfanyabiashara huyo kufanya biashara ya aina fulani nchini. Leseni ya biashara imegawanyika katika makundi makuu mawili: leseni za biashara kundi A na leseni za biashara kundi B. Leseni za biashara kundi A hutolewa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, ambao zinatolewa kwa njia ya mfumo wa utoaji wa leseni kwa njia ya mtandao.
Lengo kuu la kuketi nawe sako kwa bako ni kutaka wewe mtazamaji upate ufahamu wa namna gani wageni kutoka mataifa mengine wanaweza kupata vibali au kibali cha kufanya biashara nchini, au hata yule anayetaka kushirikiana na wageni hao afate hatua gani, na wageni hao wanatambulika kama watu gani. Hapa afisa leseni anafafanua.
Leseni hizi za biashara kundi A ni leseni zenye sura ya kitaifa au kimataifa au ambazo zinasimamiwa na maamuzi ya kisera katika ngazi ya kitaifa au kimataifa. Leseni hizi ni za biashara ambazo zinafanyika aidha katika mikoa mbalimbali Tanzania, inahusisha mikoa mbalimbali nchini Tanzania au hata nchi mbalimbali dunia nzima. Kwa mfano biashara ya usafirishaji wa bidhaa au watu kwa njia ya barabara, au kwa mfano biashara ya wakala wa forodha, kwa mfano biashara ambazo zinahusisha uzalishaji. Hizo zote ni biashara zenye sura ya kitaifa au kimataifa, hivyo ni biashara ambazo zinapata leseni ya biashara kundi A.
Itakuwa ni upotevu wa muda na uharibifu wa rasilimali kwa kufanya biashara bila kibali. Tena itakuwa ni hasara maradufu kwa wewe kujinyima kufanya biashara kwa uhuru. Hapa ni kuibia kidogo, ni fursa zipi utazikosa baada ya kufanya biashara bila leseni? Afisa leseni kutoka BRELA anatueleza bayana.
Kuna hasara gani sasa ya mfanyabiashara wa kigeni au kampuni ya kigeni inaweza ikapata endapo itafanya biashara bila kuwa na leseni ya biashara au kuwa na leseni ya biashara halali nchini Tanzania? Hasara ya kwanza kabisa ni Kutokidhi kigezo muhimu cha sheria ya leseni za biashara ambayo imeainisha kwamba ni kosa kisheria kufanya biashara nchini bila kuwa na leseni ya biashara. Endapo mfanyabiashara atafanya hivyo, atakuwa ameenda kinyume na sheria hiyo, na hivyo anaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kufanya kosa hilo. Pia hasara nyingine ni usumbufu na kutokuwa huru katika kufanya shughuli za kibiashara. Ili biashara iweze kuendelea na biashara iwe na faida, lazima ifanywe katika utulivu na katika utaratibu. Endapo mfanyabiashara atakuwa hana leseni ya biashara, na hakika kwamba hatakuwa na amani, hatakuwa na uhuru wa kuendesha biashara yake vizuri, kwa kuwa hata uwezekano wake wa kupata ushirikiano kutoka mamlaka nyingine za serikali utakuwa ni mgumu. Hivyo inawezekana biashara zake zikakwama hapo mbele au wakashindwa kupata vibali vingine vya muhimu vya kuwezesha yeye biashara yake kutoka katika hatua moja hadi nyingine.
Ili kuepuka usumbufu na kupoteza muda wa kufanya biashara kwa hasara kama mgeni au hata mzawa anayetaka kushirikiana na mgeni, inatupasa kuwa na vigezo vichache sana vitakazo kuwezesha kufanya biashara hapa nchini, ikilinganishwa na kuwa mfumo wa maombi ya upataji wa leseni kundi A kutoka BRELA ni rahisi zaidi, kama anavyotueleza.
Tunaona kwamba kuna watu mbalimbali wamekuja kufanya uwekezaji Tanzania kupitia kampuni zao na wanaendesha biashara zao. Ni watu wa muhimu sana, kampuni za kigeni pamoja na wageni pia. Kuna aina mbalimbali za uwekezaji ambazo wanaweza kampuni za kigeni zinaweza zikafanya Tanzania, kama uzalishaji, kama kufungua makampuni ya uwakala wa forodha na biashara mbalimbali ambazo zinasaidia kusukuma uchumi wa nchi yetu. Ni vizuri sasa, ni muhimu wageni hao au kampuni hizo zinapofika Tanzania zipate kufahamu utaratibu wa kuanzisha biashara au wa kufanya uwekezaji, na vigezo vya kufuatilia kabla hata kufanya usajili ni kuhakikisha kwamba huyu mtu wa kigeni yupo nchini kihalali. Anatakiwa awe amepata, kama ni mtu binafsi au kama ni mwanahisa katika kampuni fulani, awe ana kibali cha kuishi nchini daraja A kwa mwanahisa. Na kama ni mkurugenzi ndio anafanya utaratibu wa kufuatilia leseni ya biashara, basi ahakikishe kwamba ana kibali cha kuishi nchini daraja B. Vigezo vingine, kama ni kwa mtu binafsi, atatakiwa kuwa amepata cheti cha utambulisho mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato ya Tanzania. Lakini pia anapoanza shughuli zake za biashara atakuwa ameainisha ataanza wapi kufanya shughuli zake. Hivyo anaweza kawa amepanga ofisi sehemu fulani, au labda anashirikiana na ubia na kampuni fulani, hivyo amepewa nafasi ya kuendeshea biashara zake kupitia ofisi ya kampuni hiyo. Ataleta uthibitisho wa pango, wa mkataba wa pango wa eneo hilo, lakini pia au barua ya utambulisho ya kwamba mtu huyo anafanya shughuli zake kupitia kampuni fulani ambayo imempa nafasi katika kampuni hiyo. Kwa ataweka barua hiyo ya makubaliano ya kupewa nafasi au ofisi hiyo. Pia ataweka mkataba wa pango wa kampuni hiyo, au kama kampuni iliyompa nafasi inamiliki hilo eneo au inamiliki hilo jengo, basi ataweka hati ya umiliki wa eneo hilo au ofisi hiyo. Lakini pia itatakiwa mfanyabiashara huyu, sasa tunaongelea ni mtu binafsi, yeye afanye biashara kupitia kampuni. Endapo mfanyabiashara anafanya biashara ambayo inasimamiwa na mamlaka ya udhibiti, anatakiwa kabla ya kupata leseni ya biashara afike katika mamlaka husika ili apate kupewa kibali cha kumthibitisha kwamba amehalalishwa kufanya biashara. Endapo sasa ni kampuni ya kigeni ndio inayofanya utaratibu wa kupata leseni ya biashara kundi A, inatakiwa kwanza kabla haijaanza shughuli zake, inatakiwa ipate taratibu za kujisajili kama tawi nchini Tanzania. Na baada ya kukamilisha taratibu hizo, ambao wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA pia inasimamia eneo hilo, itapata hati ya kukidhi matakwa ambayo ni inamtambulisha yeye kama kampuni ambayo imejisajili kama tawi na ipo kihalali kwa ajili ya kufanya shughuli zake za uwekezaji nchini Tanzania. Na katika kupata leseni ya biashara kundi A italeta nakala ya hiyo hati kama moja ya kigezo.
Lakini pia lazima kama ni na kampuni hiyo ina wanahisa pia wa kigeni na wako nchini Tanzania, itawapaswa pia wanahisa hao walete uthibitisho kuwa wako nchini Tanzania kihalali. Na uthibitisho huo ni kwa wanahisa ni kibali cha kuishi nchini daraja A, au kama ni wakurugenzi ndio wanafuatilia utaratibu wa kupata hiyo leseni ya biashara na wako nchini, basi itapaswa waweke kibali cha kuishi nchini daraja B. Kigezo kingine cha kampuni kuomba leseni ya biashara kundi A ni kuwa na hati ya utambulisho wa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hati hiyo itamtambulisha kuwa kampuni hiyo imesajiliwa katika Mamlaka ya Mapato na imepewa hati hiyo kama utambulisho wa mlipa kodi. Lakini kama kampuni hiyo pia inafanya biashara, inatarajia kufanya biashara ambayo inasimamiwa na mamlaka ya udhibiti, itaweka kielelezo cha hati ya utambulisho kutoka mamlaka husika. Endapo sasa hiyo kampuni ya kigeni imeshajisajili na imepata ile hati ya kukidhi matakwa ya kufanya biashara kama tawi nchini Tanzania, lakini wanahisa wa kampuni hiyo ambao ni wageni au wakurugenzi hawapo nchini Tanzania, bali bado wapo katika nchi ya usajili wa hiyo kampuni, wafanye sasa ili kupata leseni ya biashara? Itapaswa wateue mtu ambaye atawawakilisha nchini Tanzania katika taratibu zote za kupata leseni ya biashara kundi A. Na mtu huyo sisi BRELA itamtambua kama ataleta ile hati ya kukasimisha mamlaka, inaitwa power of attorney. Hati hiyo ndio itamtambulisha mtu huyo, lakini pia atatakiwa kuwasilisha uthibitisho wa uraia kama ni Mtanzania yuko nchini, au kama ni mgeni basi yuko nchini kihalali, kama tulivyosema atakuwa na kibali cha kuishi nchini kihalali.
Faida ni nyingi kwa kufanya biashara kwa kuwa na kibali kama mgeni au hata mzawa kuliko kupiga danadana za hapa na pale kama tunavyopewa maelezo.
Ni faida gani ambazo anaweza kupata mtu mgeni au kampuni ya kigeni baada ya kupata leseni ya biashara kundi A? Faida ya kwanza ni kuwa kwamba imekidhi vigezo vya sheria ya leseni za biashara namba 25 ya mwaka 1972, na hivyo inafanya biashara kihalali nchini, na hivyo inaweza kuepuka usumbufu mbalimbali ambao utatokea endapo kama biashara hiyo inafanywa pasipo kufuata utaratibu. Faida nyingine ni kwamba mfanyabiashara wa kigeni au kampuni inapokuwa na leseni ya biashara inaweza inatambulika na inakuwa na kielelezo cha kutambulika na mamlaka nyingine za serikali, hivyo kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kiserikali. Kwa mfano, hata zabuni mbalimbali ambazo zinakuwa zipo na inaweza ikapata kipaumbele kwa kuwa na vielelezo ambavyo vinahitajika kupata zabuni hiyo. Kwa upande mwingine pia, leseni ya biashara kundi A inaweza ikawa ni moja ya kielelezo cha kumwezesha mfanyabiashara kupata msaada wa kifedha kutoka katika taasisi mbalimbali za kifedha, kwa kuwa inamtambulisha mfanyabiashara huyo kwamba hakika anafanya biashara fulani, na hata kama akipata msaada huo unaweza ukatumika katika biashara hizo, na uwezekano wake wa kurudisha unaonekana kwa kuwa mfanyabiashara huyo anafanya shughuli hiyo na iko kihalali nchini Tanzania. Leseni ya biashara kundi A inamwezesha pia mfanyabiashara wa kigeni au kampuni.
Leseni za biashara kundi A na huduma nyingine za kurasimisha biashara BRELA ni rahisi sana kupatikana kutoka BRELA kuliko kupitia kwa mtu wa kati, yani kishoka.
Ningependa kuwakumbusha wafanyabiashara kuwa mfumo wa utoaji wa leseni za biashara ni rafiki na ni rahisi kutumia, na endapo mteja atakuwa amekidhi vigezo vya kupata leseni ya biashara ataweza kupata leseni hiyo ndani ya siku 3 tu. Ila endapo kuna changamoto zozote ambazo anapitia katika mfumo, anaweza akawasiliana na ofisi kupitia kituo cha miito chenye namba ya 0222 212 800 au kupiga moja kwa moja katika kitengo cha leseni za biashara kupitia namba ya 0735 33 20 00. Tuko tayari kuwahudumia kwa ajili ya kuwafanikisha uanzaji wa biashara na ufanyaji wa biashara kwa njia ya halali.
Naam, ya wahenga tusiyapuuze, tayarishi hafungwi na wala mjumbe hauawi, na kama la mgambo liliapo tunaarifiwa kuwa kuna jambo. Basi nisiwe mchoyo kukukumbusha jambo hili. Tembelea tovuti ya BRELA www.brela.go.tz kurasimisha biashara yako sasa. Pia waweza kuwasiliana nasi kupitia kituo chetu cha mito kwa namba jumlisha 255 0 222 212 800.
Biashara na leseni kwa huduma bora tunaipa utu kisheria biashara yako.
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
BRELA.